Ni mapicha. Hii basi nayo.
Ya kufa ile baba.
Eh.
Na abiria.
Basi.
Wale wachukua video yani watu wengine wazima.
Eh, katoto kametolewa maskini.
Ametoka akashindwa.
Eh, vitoto vyatolewa maskini.
Inabidi pale. Kwa sisi kama Kwa sisi kama wanaume alafu
Basi wainyanyue. Lakini pale kufanywa haraka yainuka. Ikifanywa haraka yainuka pale. Ikifanywa haraka pale yainuka. Ikivutwa pale pasta yang'oka. Ikivutwa pale yang'oka ile. Na vile wao wanaambiwa.
Haya. Kuna watu wametaharuki pale sasa hapo ndani.
Koja bana wewe antu.
Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, hiyo unayoshuhudia hapo ni ajali ambayo imetokea nchini Kenya 254 maeneo ya Mombasa, ambapo ni kwamba kulikuwa kuna kivuko hiyo pembeni hapo ni pamtoni, ni sehemu ya feri. Sasa bahati mbaya ni kwamba kuna hilo basi ambalo limedondoka, na kwa bahati nzuri pia ni kwamba lijadondoka mbali, limedondoka sehemu ambayo ilikuwa ina kina kifupi tu cha maji. So hii ni kutokana tu na hitilafu ambayo ilifanyika, ni kwamba dereva kidogo aliteleza wakati anataka kupandisha gari hiyo katika kivuko, mambo yakawa tofauti na ikapelekea kupoteza mwelekeo, kushindwa kucontrol gari na ikaenda kudondoka. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba wote wamenusurika, hakuna mtu ambaye amepoteza maisha, wote walinusurika kutolewa kama unavyoona harakati zikiwa zinaendelea katika video. So hili ni tukio ambalo limetokea nchini Kenya, Mombasa, ufukweni kabisa, hapo ni baharini. Kwa hiyo kuna watu hapo unaona walikuwa wamepanda juu kwa ajili ya kuvunja vioo ambavyo baada ya basi kudondoka, upande mmoja wa huku juu kulikuwa kuna baadhi ya maeneo vioo vilikuwa vimefungwa, kwa hiyo ikapelekea watu wasogee kwa ajili ya kutoa msaada na kuvunja vioo ili kuweza kutoa abiria ambao walikuwepo wamekwama katika basi hilo. So watu wengi sana huwaga wanasema kwamba kipindi cha mwishoni mwa mwaka bwana, kumekuwepo na majanga mbalimbali yamekuwa yakijitokeza, lakini hili pia ni moja kati ya majanga hayo ambayo imetokea huko Kenya. Lakini kwa bahati nzuri kama nilivyosema ni kwamba basi hilo halikudondoka kwenye kina kirefu, na kulikuwa tu kuna watu wamepata majeruhi madogo madogo, lakini hali zao zinaendelea vizuri. Kwa hiyo hapo kuna wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na tukio hilo ambalo limetokea huko Mombasa, Kenya, kama siku mbili zilizopita. Kwa hapo kuna watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Akes 7 amesema kwamba bwana, sio hii haijatokea leo, nilikuwepo hapo lakini sasa hivi niko Mtwara. Kuna mtu hapa alikuwepo Mombasa na hii ajali of course haijatokea leo, ilitokea kama juzi hivi. Sasa hivi yuko Mtwara, lakini eneo la tukio alikuwepo. Haya, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Richmond Ray amesema kwamba bwana, sheria ya chombo chochote kile, amekuja hapa kuweka comment yake ambayo inasomeka kwamba sheria ya chombo chochote kile kuingia kwenye feri lazima abiria wote wawe nje ya chombo isipokuwa dereva tu anaendesha. Umeona? Kwa hiyo hapa kuna jambo lingine hapa linaonekana kwamba ni uzembe ulifanyika, kwamba dereva alikuwa na abiria alafu alikuwa anataka kuvusha hilo basi kwenye pantoni, kitu ambacho kwa mujibu wa sheria ya feri lazima ilikuwa inatakiwa watu wote washuke kwenye lile basi, then dereva aendeshe basi alipandishe kwenye pantoni Kwa ajili ya kulivusha, wakati huo abiria wakiwa wako nje ya basi. Lakini sasa kwa hapa kinachoonekana ni kwamba dereva alikuwa anataka kuvusha basi na abiria wake ndani, na mwisho wa siku mambo kama hayo yakatokea. Kwa mtu mwingine anasema bwana, Mungu atusaidie, mbona majanga yanazidi hivi karibuni? Kwa sababu hiyo ni Mombasa bwana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, siku na miezi ya makafara zimekaribia. Kwa sababu baadaye bwana, hii ilitokea Mombasa ndiyo imesikitisha sana. Kwa sababu alafu hii kama ni Mombasa hivi ni siku mbili tatu zilizopita. Kwa sababu bwana, kuna mtu hapa amekuja ameuliza wapi? Hiyo ni Mombasa by the way, Kenya. Kwa mtu anasema kwamba bwana, mbona wanazungumza kama watu wa Mombasa, ila kiukweli hii inasikitisha. Na pia vile vile ashukuriwe Mungu kwa kuwa abiria wametoka salama. Kwa mtu ameandika hapa subhanallah. Kwa mtu ameuliza hapo ni wapi? Kwa mtu anasema bwana, Mungu wangu tunaomba wote watoke wakiwa salama. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kiukweli poleni. Kwa mtu anasema kwamba bwana, sheria inaruhusu gari kupanda kivukoni na abiria, amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu anasema kiukweli wa Tanzania bwana, tunaangamia kwa kukosa maarifa, Mungu atupe macho. Haya, mtu mwingine amesema kwamba bwana, basi gani hili na ni la kampuni gani? Hebu mtuandikie hizo habari tuzifahamu vizuri. Kwa mtu ameandika kwamba subhanallah, Mungu tuepushe na hizi ajali. Kwa mtu amesema kiukweli tuna Haya, kwa mtu amesema aisee, Mungu atusimamie. Aisee, poleni sana kwa kweli. Kwa mtu hapa, Mwenyezi Mungu atuepushe na majanga. Hii ndio mwishoni mwa mwaka mambo yanakuwa tofauti sana. Kwa hiyo hili basi limeangukaje, ilikuwaje kuwaje? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. So kwa mujibu wa habari ambazo tumezipata kwa sasa hivi ni kwamba hii ni ajali ambayo imetokea hivi karibuni huko Mombasa, Kenya, na hapo ilikuwa ni kivukoni. Basi hilo lilitakiwa kupandishwa kwenye pantoni, lakini imepoteza mwelekeo na kudondoka kwenye maji baharini. Lakini kwa bahati nzuri ndio hivyo, watu wametolewa. Kulikuwa kuna abiria humo ndani, na kwa mujibu wa habari ambazo tumeziona hapa, wadau mbalimbali ambao wanafahamu sheria za feri wanasema kwamba kwa mujibu wa sheria ni kwamba chombo cha moto kama hiki cha abiria hakikupaswa kupandisha watu kupanda kwenye pantoni kikiwa na abiria. Abiria itakiwa washuke, abaki dereva tu apandishe chombo ivushwe, alafu abiria wapande waendelee na mizunguko mingine. Kwa hiyo hapa pia inaonekana kwamba kulikuwa kuna makosa mengine ya kiuweledi. Lakini at the end of the day ni kwamba ni habari ambayo kidogo imeshangaza watu wengi, lakini inasemekana kwamba watu wote hakuna aliyepoteza maisha, ni majeraha tu madogo madogo, kutokana na kwamba impact haikuwa kubwa. Unaona ilidondoka taratibu, wala sio kwa fujo, na ilidondoka katika kina kifupi cha maji, sio deep water kwamba useme labda watu walizama. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Kwa nini majanga majanga yanatokea sana mwishoni mwa mwaka? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.